Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Baada ya Spika wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson siku ya jana kutoa taarifa kuhusiana na udaktari ambao watu wengi wamekuwa wakitunukiwa kama udaktari wa heshima, kwamba umekuwa ni wa kiholela, yani kila mtu ana uwezo wa kuupata tu, akiwa na fedha zake anaweza akaupata. So ni kama za udaktari hauna thamani kiasi hicho, na akaweza kugusia kwamba kuna mmoja daktari ambaye yeye aliupata kwa taaluma, aliwahi kusema kwamba ipo siku atakuja aachane na kutumia neno daktari kutokana na namna ambavyo siku hizi udaktari umekuwa wa kawaida sana. So hii imetokana kuchache zilizopita Babu Tale ambaye tunamjua ni manager wa Diamond Platnumz kupewa udaktari wa heshima. So taarifa zikawa nyingi na hata baadhi ya wabunge wakawa wanaweza kulizungumzia swala hilo la Babu Tale kupata udaktari. So baada ya taarifa ya jana kutoka kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson kulisemea swala hili la udaktari, Babu Tale ameweza kuzungumzia namna ambavyo yeye anaweza kufeel na namna ambavyo yeye aliweza kupokea taarifa hiyo kutoka kwa Tulia Ackson. Babu Tale alisikika akisema kwamba udaktari wangu ni udaktari wa heshima kwenye kile nilichokifanya. Inawezekana kuna watu wanalipia hivi vitu, lakini mimi sijalipia kwa sababu ninastahili. Kazi nilizofanya kwenye jamii zipo wazi. Alichokisema Mheshimiwa Spika Tulia Ackson, mimi nipo upande wake. Hivi vyuo vinavyogawa shahada kama karanga viangalie watu. Huna sababu ya kunitizama mimi, lakini mimi ndio mti wenye matunda, lazima upigwe mawe. Huna sababu ya kujiuliza Tale ni nani na kafanya nini kwenye industry. Ukiwa hufahamu, nenda kwenye mitandao, andika Hamisi Tale Tale, utaona mambo matatu kama si moja, na utajua kama ninastahili ama sistahili. Ninaamini ambacho nimekifanya kwenye maisha yangu, wapo maprofesa ambao wameshindwa kufanya wala kufanyia watu, wameshindwa kuifanyia jamii wala nchi. Madaktari pia wameshindwa kufanya. Walinitafuta tangu mwaka jana mwezi Machi, wakawa wanatuma emails, kukawa na mchakato wa kwenda Marekani kuchukua hiyo PhD mwezi Septemba mwaka jana, lakini mambo yakaingiliana. Naweza kushika masafu na kuapa kwamba sijatoa hata shilingi 10 katika PhD yangu. So Babu Tale aliweza kufunguka kutokana na namna ambavyo wabunge lakini hata watu mbalimbali waliweza kuzungumzia, hasa baada ya Tulia Ackson kutoa lile tamko na kumhusisha Babu Tale kwamba inawezekana Babu Tale aliweza kutoa fedha ili kupata PhD hiyo ya heshima ama udaktari huo wa heshima. So Babu Tale ameweza kufunguka, na hii ni kutokana na namna ambavyo ameweza kufanya kazi kubwa katika industry. Kama utaweza kukumbuka, Babu Tale ameweza kustimulate muziki wa Kitanzania kufikisha hapa ambapo upo kwa sasa. Hii ni baada ya Diamond Platnumz kufanya vizuri sana katika ukanda wa ndani kwa maana ya Bongo, lakini pia hata nje ya Bongo kwa maana ya nchi za magharibi mwa Afrika, lakini pia hata uko Ulaya. Unaweza kuona hisa ambazo Diamond Platnumz ameweza kuzifanya zinafika global, au sio? Unaona hata Ufaransa zinakuwa on trending, Saudi Arabia, hata nchi hizo zingine za watu. Kwa hiyo unaweza ukamsifia Babu Tale kwa kile ambacho amekifanya katika industry ya Bongo, lakini pia hata kwa namna ambavyo anaishi katika jamii yake. Tunamfahamu kama Babu Tale pia ni mbunge, kwa hiyo kuna namna ana play part mbili katika siasa, katika jamii, lakini pia katika industry ya Bongo. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo Babu Tale ameweza kustimulate muziki, lakini pia ameweza kujihusisha na jamii kindakindaki. That's why anakuambia udaktari wake ni udaktari ambao ameweza kuupigania. Hata wale ambao wamempa udaktari huo wameweza kuona nini ambacho amekifanya katika jamii, lakini kubwa zaidi katika industry ya muziki wa Bongo Flava. Kwa sasa huwezi kusema muziki wa Bongo Flava kama huwezi kumtaja Babu Tale. Babu Tale amehusika pakubwa sana. Kama ukiangalia wasanii wengi ambao wamepita mikononi mwake ni wale wote ambao sasa hivi wanafanya vizuri. Ukiangalia Harmonize, ukiangalia Rayvanny, Diamond Platnumz, crew nzima ya WCB ambayo iko pale iko chini ya mikono yake. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo ameweza kuplay part kubwa sana katika mziki wetu wa Bongo. Of course wapo wengi ambao wameweza kufanya hilo, lakini katika industry usipomzungumzia Babu Tale kama vile umemkosea heshima hivi. Kuna watu wengi ambao wameweza kustimulate muziki wetu, kuna ma DJs, kuna ma presenter, kuna ma producer na wengine kibao, lakini katika issue ya uwekezaji katika muziki huwezi Kuacha kumsema Babu Tale. So nimesema nikupitisha katika kauli hizi kutokana na kile ambacho Spika wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson siku ya jana aliweza kutoa ufafanuzi wa namna ambavyo udaktari siku hizi umekuwa ni wa kugawiwa, na akazungumzia kwamba hata kama una mtoto basi anaposoma unaweza kumwambia tu bana, wewe soma, ukifeli ukipata hela tonunua udaktari. Kwa hiyo alizungumzia kwa wale watu ambao wapo kwa ajili ya kununua PhD hizi za heshima, na akazungumzia kwamba hata Rais Samia Suluhu yeye alipata PhD ya falsafa kutokana na namna ambavyo ameweza kuishi katika jamii, lakini pia katika uongozi toka mwanzo, sio tu wakati yuko rais, lakini hata wakati bado yupo katika ngazi nyingine ndogo ndogo kutokea chini mpaka hapa. So wewe una mtizamo gani kutokana na kauli hii ya Babu Tale, lakini pia una mtizamo gani kutokana na kauli ya Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Unaungana naye kwamba kuna watu wanaonunua udaktari, ama unaungana na Babu Tale kwamba kuna watu ambao wanafanya kazi kubwa katika jamii na wanapaswa kupewa udaktari huo? Hapa tunamzungumzia Msukuma ambaye naye alipewa udaktari na akasema kwamba yeye ameishia darasa la 7, lakini pia Babu Tale ambaye amekuwa gumzo sana kutokana na udaktari wake wa heshima. Weka mtizamo wako hapo katika comments, lakini pia nikukumbushe kuendelea kutune on na kusubscribe ili kupata taarifa zaidi kutokea hapa. Mimi ni Voice of Siraji, niite Mr. Hello again.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.